Mbinu kubwa za jinsi ya kukabiliana na mabadiliko ya tabianchi zinawekwa katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni ile inayoitwa kuzuia ama mitigation, yaani kuzuia mabadiliko ya tabianchi yasiendelee kutokezea. Na hii kwa uchache ni kwamba tuweze kupunguza kiasi cha hewa ukaa na hewa nyingine ambazo zinasababisha mabadiliko ya tabianchi, tupunguze uzalishaji wake kwa kubadilisha mifumo yetu, iwe ni katika viwanda, iwe ni katika usafirishaji, tutumie kwa mfano nishati mbadala, nishati ambazo hazizalishi hewa ya ukaa. Kwa hiyo ni katika kupunguza tatizo lisiendelee kuongezeka. Lakini kwa sababu tatizo tayari lipo na tunakabiliana nalo, mbinu nyingine ya kukabiliana nayo ndio inayoitwa adaptation, yaani kukabiliana na tatizo ambalo tayari linatokea, kwa sababu tumeshajua tayari mvua zitanyesha nje ya msimu, tayari tunajua kwamba vipindi vya ukame vitaongezeka. Kwa nchi zile ambazo ni za kaskazini, inafahamika kabisa majira yale ya baridi, baridi itakuwa kali zaidi, na majira yale ya joto, vipindi vya joto vitakuwa ni vya juu zaidi kuliko ilivyozoeleka. Je, tunakabiliana nayo vipi? Mbinu sasa hizi zinategemea na mchango wa nchi husika katika kusababisha tatizo. Haina mantiki sana kwa nchi kama Tanzania kuwekeza zaidi katika kuzuia, kwa sababu uzalishaji wetu wa hewa ukaa pamoja na hizo gesi nyingine uko chini sana ukilinganisha na nchi nyingine, hasa nchi ambazo zimeendelea. Kwa hiyo sisi kwa rasilimali zetu chache tulizonazo, rasilimali fedha na kadhalika, na kwa sababu inatupelekea tuangazie zaidi katika namna ya kukabiliana, yani adaptation, kwa sababu sisi kutokana na hali yetu ya kiuchumi, mifumo yetu ya kitaasisi kuwa ni duni, uwezo wetu wa kukabiliana unakuwa ni mdogo, lakini vile vile maisha yetu yanategemea zaidi vyanzo ama shughuli ambazo zinaathiriwa zaidi na masuala ya hali ya hewa pamoja na tabianchi, kwa mfano kilimo, uvuvi, ufugaji na kadhalika. Kwa hiyo sisi ni lazima tunalazimika kuwekeza zaidi katika masuala ya adaptation, yani kukabiliana na hayo mabadiliko ya tabianchi. Sasa ni mbinu gani ambazo zinaweza zikatumika? Inategemea na kwenye sekta. Sasa nitagusia tu labda katika zile sekta ambazo ni kubwa zinazogusa uchumi wetu na zinazogusa maisha ya watu wengi katika taifa letu. Tukianza na kwenye kilimo, moja kwa moja inaonyesha kabisa, kwanza inabidi tuwe na kilimo ambacho sio tegemezi sana katika misimu ya mvua, na kilimo hicho kinajulikana kwa majina tofauti tofauti, lakini kuna aina ya kilimo ambayo inajulikana kwa jina la Climate Smart Agriculture. Yaani kutokana na mabadiliko ya tabianchi tuwe na kilimo ambacho kinaendana na hayo mabadiliko. Na kilimo hicho ni kilimo kile ambacho kinaangalia hali ya ekolojia ya lile eneo ili kuweza kuamua ni mazao gani ambayo yatalimwa pale yanayoendana na ile hali pale. Kwa sababu tunajua kabisa ukame utaongezeka, ina maana ili tuweze kukabiliana na hiyo hali ya ukame ni vizuri kupanda aina ya mazao ambayo yanastahimili ukame kuliko kupanda mazao ambayo unajua katika ukame hayawezi kustahimili. Na mazao haya yanafahamika, kwa mfano mtama, mihogo, karanga na kadhalika. Lakini mazao kama mpunga, mahindi ambayo ndio mazao yetu ya chakula pamoja na ngano, yenyewe yanaathiriwa kiurahisi zaidi na ukame. Kwa hiyo ili tuweze kukabiliana nayo, na maana lazima tufanye mabadiliko pia katika mazao ambayo tunayalima. Lakini hata katika yale mazao tunaweza tukatumia mbinu tofauti tofauti kuweza kuwa na teknolojia. Kwa mfano hizi wanaita hybrid seeds, mbegu ambazo zimeboreshwa kimaabara ili kuweza kukabiliana na hali ya ukame. Kwa hiyo hata kama ni mbegu za mtama, lakini zinakuwa ni mbegu za mtama ambazo zinaweza kustahimili ukame zaidi kuliko zile mbegu za asili ambazo tumezizoea. Lakini vile vile tuwekeze zaidi katika kilimo cha umwagiliaji. Kwa takwimu zilizopo ni kwamba uwezo tunatumia takwimu ambazo niliziona, sidhani kama ndio ambazo hasa ndio latest, lakini tuko chini ya 10% ya matumizi ya eneo ambalo tunaweza tukalitumia kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji. Kwa hiyo hii ni fursa nyingine, na kuna mbinu nzuri tu za kufanya kilimo cha umwagiliaji. Kuna hii wanaita drip irrigation, ambapo wanaweka mipira ile inatoa maji kidogo kidogo pale tu kwenye ule mmea na sio kutapanya maji katika eneo lote. Hizo ni mbinu ambazo kwa sababu tunategemea sana katika sekta ya kilimo zinaweza zikatumika na zikasaidia badala ya kusubiri mpaka mvua zinyeshe. Yale maji yatakayokusanywa tutakayoyavuna, hata kama mvua zitanyesha nje ya msimu na zitanyesha katika muda mfupi, tuweze kuyavuna yale maji na kuyahifadhi, tuweze kuyatumia kwa ajili ya kufanya kilimo cha umwagiliaji. Hiyo ni mbinu nyingine. Mbinu nyingine ni kuboresha namna ambavyo tunavuna na kuhifadhi mazao yetu katika sekta hii ya kilimo. Mara ya mwisho takwimu ambazo niliziona ilikuwa inaonyesha kwamba uharibifu ama kupotea kwa mazao kunakosababishwa na mbinu duni za uvunaji na uhifadhi wa mazao yetu kunapelekea kupoteza mpaka 40% nadhani ya mazao yetu, kwa sababu tunatumia mbinu duni za kuvuna, tunapoteza mazao na mbinu duni za kuhifadhi. Kiasi kwamba unakuta kwa mfano maeneo ya Tanga kama Muheza, Segera, kipindi cha msimu wa machungwa, machungwa ni mengi na yanaoza, wakati yale yangeweza kuchakatwa, yakahifadhiwa au yakaweza kusafirishwa na kwenda kuwa chakula mahali pengine nchini. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna mazao kama hayo ambayo yangeweza kutengeneza kipato, yangeweza kulisha watu maeneo mengine, lakini kutokana na mbinu duni tulizonazo inapelekea kwamba kunakuwa na upotevu wa hali ya juu. Kwa hiyo ni mifano ya mbinu ambazo tunaweza kuzitumia katika sekta ya kilimo. Ukienda kwenye uvuvi vile vile, kuna mbinu ambazo zinaweza zikatumika za kuweza kuboresha sekta yetu ya uvuvi ili kuweza kutengeneza kipato kwa kaya moja moja, mvuvi mmoja mmoja na mpaka kitaifa. Na mbinu nyingine zipo, na hasa katika makabrasha mbalimbali ya upande wa serikali unakuta kabisa zimeainishwa pale, zimewekwa, ni mbinu nzuri sana, ila tatizo lililopo linakuja kwamba utekelezaji wake ndio unakuwa unakwama, kwa sababu mifumo yetu ya kitaasisi bado inaonekana ni duni, lakini vile vile uwezo wa kifedha kuwekeza katika kuhakikisha kwamba baadhi ya hizo mbinu ambazo zimejaribiwa na kuonyesha kwamba zina manufaa kuweza kufanyika katika kiwango kikubwa maeneo mengi nchini, unakuta kwamba hakuna hizo rasilimali fedha za kutosha, kwa mfano, za kuweza kushawishi watu wengi waweze kuwekeza katika kutekeleza hizo mbinu mbalimbali ili kuweza kukabiliana na hayo mabadiliko ya tabianchi. Lakini vile vile ukienda katika sekta yetu ya nishati kwa mfano, tunafahamu tuna gesi asilia na tafiti zimekuwa zikifanywa na inaweza ikasaidia katika uzalishaji wa nishati ili tusiendelee kutegemea katika nishati ambayo inazalishwa kwa kutumia maji peke yake, kiasi kwamba kama mvua zikipungua basi kwenye yale mabwawa maji yanapungua, halafu tunakosa umeme, umeme ukikosekana uzalishaji unakosekana, uchumi unazidi kudidimia. Tuna gesi asilia, tuna jua la kutosha, tuna upepo, vyote hivi vinaweza vikatumika. Na uzuri ni kwamba kwa mfano katika nishati inayotokana na jua, mbali ya kwamba tunafahamu kuna gharama kubwa ambazo zinakuwepo mwanzoni, lakini sasa hivi nadhani hakuna sehemu yoyote ambayo utaenda Tanzania, hata vijijini, ambako hutakuta watu wana solar panels, hata kama ni zile ndogo tu za kuzalisha nishati ya jua. Kwa hiyo hilo ni eneo ambalo tayari inaonekana kwamba tuna uwezo wa kutumia hizo teknolojia kwa haraka na kuweza kusaidia, tofauti na kipindi cha nyuma.